YAHWEH asifiwe.
Amena.
Amen.
Kwa siku ya leo ni neema kubwa, sio wesi. Bila kukawia, tutakwenda kuangalia jambo fulani, neno ambayo tunazoea kila siku wana Safina, tunaenda kukumbushia, kwa maana neno la Mungu ni la kutafakari mara kwa mara. YAHWEH asifiwe.
Amen.
YAHWEH asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi msomaji wangu aende kunisomea katika kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 11, Isaya 43:11. Atasoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Timotheo 4:10.
YAHWEH asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa jina la YAHWEH. Ni YAHWEH, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Amen.
Amen.
Na kusoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la YAHWEH. Nasema, kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio. Amen.
Watu wengi wanachanganya, watu wengi wanasema Yesu ni Mwokozi, watu wengi wanasema Roho naye inaweza kutuokoa, wengine yani kila mtu anakuja na utafsiri wake. Lakini neno la Mungu linashuhudia kuwa Mungu YAHWEH peke yake ndiyo Mwokozi.
Amena.
Mwokozi sio Yesu, hapana. Ni YAHWEH peke yake ndiyo Mwokozi. Mtumishi wake Isaya amesema hayo, Timotheo amesema na wengine wengi. Kwa hiyo YAHWEH ndiyo Mungu Mwokozi, YAHWEH ndiyo anaokoa.
Amen.
Tusijidanganye, Yesu hawezi kutuokoa, hapana, kwa sababu yeye ni mwanadamu na mwanadamu hawezi kuokoa mwenzake.
Amen.
Amen.
YAHWEH sana.
Amen.
Tuache kusema kama Yesu ndiyo Mwokozi. Tuache kuangalia vingine viumbe kama ndio Mwokozi, hapana. Mwokozi ni Mungu peke yake. Mwokozi ni Mungu wa kweli, Mungu YAHWEH. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tulikomaa ndani ya imani ya kusema Yesu ndiyo Mwokozi. Tulikomaa tunajua Yesu ndio Mwokozi, Yesu ndio Mungu. Hapana, Yesu sio Mungu na yeye sio Mwokozi. Mungu ni mmoja YAHWEH, Mwokozi ni mmoja YAHWEH. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi tutakwenda kuangalia kwa nini, kwa njia, kitu gani kinaonyesha kama Yesu sio Mwokozi, Mungu peke yake ndio Mwokozi. Basi msomaji wetu awe tayari tusomee Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 22, Acte 2:22. Atatusomea na Zaburi 49 mstari wa 7 hadi 8, Psalm 49 7 8. Karibu.
Tenda kusoma kitabu cha Matendo sura 2 mstari wa 22. Nitasoma aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Amen.
Tusomee na Zaburi.
8 nitasoma kwa jina la YAHWEH. Nasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Amen.
YAHWEH Mwokozi ni yeye peke yake YAHWEH.
Amen.
Na kitabu cha Zaburi kinasema ya kuwa mtu mwanadamu hawezi kumkomboa mwenzake. Mtu mwanadamu hawezi kuokoa maisha ya mwenzake. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa Mwokozi. Mwokozi ni umoja, Mungu wa kweli YAHWEH. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watu wengi wanasema kama bila Yesu hauwezi kuokoka.
Amen.
Bila Yesu hauwezi kumjua Mungu. Bila Yesu hauwezi kuwa na maisha ya milele. Hiyo sio kweli. Kabla Yesu hayakuya, Mungu aliokoa watu.
Amen.
Watu walimjua Mungu. Ibrahimu na wengine wote walimjua Mungu bila kupitia Yesu. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Musa aliongoza wana wa Israeli katika njia ya Mungu bila kumjua Yesu.
Amena.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Mama Debora, huyu alikuwa nabii mkubwa, aliongoza wana wa Israeli katika njia ya kumjua Mungu pasipokuwa Yesu.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana. Kwa hiyo kusema tu bila Yesu hakuna wokovu.
Amen.
Mungu aliokoa watu kabla ya Yesu, na nyuma ya Yesu Mungu aliendelea kuokoa watu bila hata kupitia kwa Yesu, bila hata kumjua Yesu. Watu wanaokoka hadi leo. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, hapo ni habari za Cornelius. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Huu Cornelius alimjua Mungu pasipokuwa Yesu. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Alimjua Mungu YAHWEH, na hapo Mungu akamtuma malaika kamwambie Cornelius, nimekubali sadaka zake na utu wake wema alikuwa akifanyia watu, nimevikumbuka.
Na wewe ndio umbariki. YAHWEH asifiwe sana. Kwa hiyo Cornelius aliokoka pasipo kupitia Yesu. Mungu alimkubali Cornelius kutokupitia Yesu. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sio mpaka tu Yesu. Ila kusema mpaka tu Yesu, hapana, sio kweli. Hiyo sio kweli kabisa. Mungu ana uwezo wa kuokoa.
Amen.
Amen.
Yesu wakati alikuja hakuandika hata neno moja chini. Yeye mwenyewe alikuwa anafundisha maneno ambayo watumishi wa Mungu walikuwa tayari wameshaandika. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu pekee ndiyo Mwokozi. Yesu sio Mwokozi kwa maana ni mwanadamu. Yesu sio Mwokozi, hapana. Tuache tabia ya kusema bila Yesu hakuna wokovu. Mungu aliokoa watu pasipokuwa Yesu. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Basi bila kukawia tutaendelea kuchambua neno kidogo. Msomaji wetu atusomee Matendo 2:21, Acte 2:21, na atatusomea tena hiyo hiyo Matendo.
Na itakuwa kila atakayelitia jina la YAHWEH ataokolewa. Amen.
Amen.
4:12 nayo nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu alopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amena.
YAHWEH asifiwe. Katika kitabu hichi nasema jina la Bwana. Watu wengi wakisoma mistari hii basi wanasema huyu Bwana ni Yesu. Hapana, huyu Bwana sio Yesu. Huyu Bwana sio Yesu. Huyu Bwana ni Bwana Mungu YAHWEH, kwa sababu maneno haya yametoka katika Agano la Kale, na wakati wa Agano la Kale Yesu alikuwa hajakuja. YAHWEH asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya ni maneno yanazungumzia juu ya Mungu YAHWEH.
Amen.
Tuache tabia ya kusema tu tukisoma tu hii basi juu ni Bwana inakuwa Bwana Yesu. Hapana, hii haizungumzii juu ya Bwana Yesu, hii inazungumzia juu ya Bwana YAHWEH. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 33, Joel 2:32. Hapa ndio tutaona ya kuwa maneno haya yanazungumzia YAHWEH, ni Bwana YAHWEH, kwa sababu yalitoka katika kitabu cha Agano la Kale. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Karibu msomaji.
Ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka kama YAHWEH alivyosema, na katika mabaki hao awaitao YAHWEH. Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana. Wakati waliandika mu kitabu cha Matendo, yani wanataka kusema kama ya kuwa Bwana huyo ni Bwana Yesu na Yesu ndio mkombozi. Hapana, huyu ni Mungu YAHWEH. Ni maneno walitoa katika mtumishi ya Yoeli aliandika. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mkombozi ni Mungu peke yake.
Amen.
Amen.
Wakati unasoma kitabu cha Matendo hapa hii mstari wa 2:21 na sura ya 4:12, usidhania kule Bwana anazungumzia pale ni Bwana Yesu. Hapana. Bwana Yesu hapana. Huyu ni Bwana Mungu, Mungu YAHWEH, YAHWEH Mungu wa kweli. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Yeye peke yake tu ndo Mwokozi. Ni yeye tu anaokoa watu.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tutakwenda kusoma, tutakwenda kuangalia kitabu cha Waebrania sura 5 mstari wa 7.
Waebrania sura 5 wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Yule ambaye ana uwezo wa kumtoa, kumwokoa katika kifo. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Yesu naye alikuwa anamlilia Mungu ili Mungu amuokoe. Yesu hakukuwa na uwezo wa kujiokoa mwenyewe, na ndio kwa maana hawezi kuwa mwokozi, kwa sababu alitafuta uso wa Mungu akimsihi YAHWEH akuja muokoe, amtoe kwenye kifo. Alijua ya kuwa YAHWEH peke yake ndio mwokozi. Alijua YAHWEH peke yake ndo anaweza kumuokoa.
Amen.
YAHWEH asifiwe.
Amen.
Alijua kuwa YAHWEH peke yake ndo mwokozi. Yesu anajua YAHWEH ndo mwokozi. Cha ajabu watu wa leo tunasema Yesu ndio mwokozi, kipindi yeye mwenyewe analilia Mungu aliye juu, Baba YAHWEH akuja muokoe. YAHWEH asifiwe sana. Tuache kuchanganya neno la Mungu. Ni vizuri kulisoma, ni vizuri kulitafakari, ni vizuri kuangalia ngambo zote ili uko natafuta ukweli. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni mwanadamu. Yesu ni mwanadamu na hawezi kuwa Mungu na hawezi kuwa mwokozi. Hapana. Mwokozi ni umoja, Mungu aliyekuwa hai, YAHWEH jina lake.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na uwezo wenyewe Mungu alimpa Yesu, basi Yesu anakuwa kila kitu. Niliongea na mtu fulani akanambia mamlaka yote Yesu alipewa. Kutokana Yesu alipewa mamlaka yote, ni yeye Mwokozi, ni yeye Mungu. Kama alipewa mamlaka yote, nani alimpa ile mamlaka?
Amen.
Na kama alipewa ile mamlaka, yeye anakuwa juu ya mwenye alimpa mamlaka?
Amen.
Hapana.
Haiwezekani.
Ni sisi watu tunafanya neno la Mungu kuwa ligumu. Ni sisi watu tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Hata neno linatolewa hatutaki kukubali. Kwa nini? Tulisha tu kubali yale yenye tuliambiliwa. Unakubali yenye uliambiliwa kuliko yenye unasoma mwenyewe.
Amen.
Mungu atusamee sana.
Amen.
Bila kukawia tutakwenda kuangalia hayo katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18, Mathayo 28:18.
Tenda kusoma kitabu cha Mathayo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen.
Ya watu wengi tunajidanganya juu ya mstari hii. Tukishasoma tu Yesu alisema nipewa mamlaka yote, bali tena kuchunguza neno la Mungu hapana. Ukumbuke kwamba wenyewe walipewa mamlaka makubwa, sio Yesu tu. Kuna manabii wengi walipewa mamlaka sana sana zaidi, lakini hawakuitwa Mwokozi na hawakuitwa Mungu. Ukiangalia matendo yenyewe Musa alifanya ni matendo makubwa. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia uwezo Mungu alimpatia nabii Elia ulikuwa uwezo mkubwa sana. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yahweh asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kupatia mamlaka mtu ni vitu vilitokea kwa watu wengi.
Amen.
Yesu sio wa kwanza kupewa mamlaka mkubwa sana, kupewa mamlaka kiwango cha juu, hapana. Hata wengine walipewa.
Amen.
Nani asiyojua habari za Musa? Ule sio mamlaka mkubwa alipewa, ni mkubwa zaidi.
Amen.
Mamlaka makubwa. Yahweh asifiwe sana. Hata ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, hivyo hivyo Yeremia alipewa mamlaka makubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu sio wa kwanza tu kuneemiwa bahati ya kupandishwa, kuneemiwa bahati ya kupewa nguvu, kupewa mamlaka, sio yeye tu, ni wengine wengi. Lakini pamoja na baraka zote Mungu anakupa, hazikufanyi kuwa Mungu, hazikufanyi kuwa juu ya mwenye alikupa, hazikufanyi kuwa Mwokozi. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Hazikufanyi kuwa Mwokozi. Ndiyo Yesu alimpa mamlaka yote mbingu na dunia, lakini Mungu alikuwa juu yake.
Amen.
Amen.
Bila kukawia, msomaji tusomee Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 27.
Korinto wa kwanza sura 15 mstari vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtishia vitu vyote hayumo. Amen.
Unakumbuka huu mstari wa Korinto wa kwanza 15:27 inasema, ijapokuwa Yesu alipewa vitu vyote, alipewa mamlaka, lakini Mungu alikuwa juu yake.
Amen.
Yahweh asifiwe sana. Mungu YAHWEH alikuwa juu yake, na yeye alikataa sifa zake hata zichangia na mtu.
Amen.
Amen. Amen.
Yahweh asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu. Yesu sio Mwokozi. Hapana. Mwokozi hawezi kupewa baraka. Mwokozi hawezi kuinuliwa, hapana. Ule mwenye anamuinua ndio anakuwa kichwa.
Amen.
Amen.
Ya kuamini ambayo tuliambiliwa. Ni muda kila mtu kuchunguza. Mungu YAHWEH atakuhukumu kulingana na akili yako. Kwa sababu ulipewa akili, unajua kusoma, lakini hautaki kuvitumia kwa kumtafuta Mungu. Na hakuna kitu chenye utakuwa nacho cha kusema sio oh, mwalimu wangu ndio alinidanganya. Hapana, kwa sababu una akili, ni lazima uchunguze, ni lazima usome neno la Mungu, ni lazima mtafute Mungu.
Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tutoke ndani ya mazoezi, tutoke ndani ya vitu vya kusema hivi ndio kisi vinakuwa, hivi ndio kisi nilifundishwa, nilizaliwa mwa imani, mimi nakomalia mwa imani, angalia nishakuwa mtu mzima, hakuna tena kisi nibadilishe. Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa, hiyo ni dhambi. Ni lazima Mungu hakuna kujiexplique mbele ya Mungu, hakuna sababu. Oh, ni juu fulani alinifundisha mbaya. Hapana, unapaswa kuchunguza peke yako.
Amen.
Kipindi Mungu alikupatia ile uwezo wa kutafakari, wa kusoma, wa kujua, wa kutofautisha kweli na uongo, na utaki kutumia ule uwezo, si vizuri. Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi bila kukawia, tutakwenda kuangalia Wayahudi nao waliamini nani ndio Mwokozi. Yahweh asifiwe sana. Ukiangalia, ukisoma vizuri, watumishi wafuasi wa Yesu hawakuwa wanamwabudu Yesu, walikuwa wanamwabudu Mungu YAHWEH.
Amen.
Wafuasi wa Yesu walijua ya kuwa YAHWEH ndiyo Mungu, YAHWEH ndiyo Mwokozi. Yahweh asifiwe sana.
Amen. Amen.
Msomaji tusomee Luka sura ya kwanza mstari wa 47.
Nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Hapa tumshukuru Mungu kwa kisa alipewa ujumbe kutoka kwa YAHWEH kupitia malaika Gabriel. Ikabidi afanye maombi ya kumshukuru Mungu. Maria akasema, ashukuriwe Mungu wangu Mwokozi.
Amen.
Maria anamwita Yesu, anamwita Mungu YAHWEH Mwokozi. Maria mama yake ya Yesu anasema anamshukuru Mungu kwa wokovu wake. YAHWEH asifiwe sana. Maria anamshukuru Mungu YAHWEH kwa ukombozi.
Amen.
Maria hakusema mtoto ndazala ndio atakuwa mkombozi. Hapana. Alimshukuru Mungu kwa ukombozi. Yaani alijua ya kuwa ni Mungu YAHWEH tu ndio Mwokozi.
Amen.
Mama yake ya Yesu anajua Mungu tu YAHWEH ndio Mwokozi. Sisi tunasema Yesu ndio Mwokozi. YAHWEH aturumie sana.
Huruma.
Mwokozi ni Mungu peke yake. YAHWEH ndiyo Mungu Mwokozi. Nyuma yake na mbele yake hakuna Mungu mwingine.
Amena.
Nyuma yake na mbele yake hakuna mwingine Mwokozi. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Tuwe watu wa kutafuta uso wa Mungu, tuwe watu wa kutafuta ukweli wa Mungu, wa kujua kweli Mungu ni nani. Mungu ni YAHWEH. YAHWEH asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi nashukuru YAHWEH sana, njoo madogo hayo nilikuwa nayo.
Amen.
Yabaki kwenu na kwangu. YAHWEH asifiwe.
Amen.